These are just signals, signs of what is called the secrets of the kingdom. Saa zingine huwa nawaongelesha kwa mafumbo, nawaambia hata kama umpendi mjumbe, muite kwa ajili ya ujumbe ujiokoe. Nilitumwa kwa watu wawili wanaopigania urais, walikuwa wengi, si ndio? Nikaenda kwa mmoja nikamwambia mwenzake, sababu mimi siwezi nikakutana na wao. Kwa sababu gani? Huwa sipendi mtu afikirie nimeenda kutafuta sadaka kwake. So nikamwambia, mwambie mwenzako nimeambiwa na Mungu hivi na hivi na hivi. Akamwambia ngoja nimpigie ukiwa hapa. Akampigia, nikamwambia Mungu anasema ABCD. Akanijibu si vibaya, lakini jibu lake halikuwa suluhisho. Mimi nikamwambia mwenzake amesema, lakini hajasema kile ambacho nimeambiwa. Mimi nikachukua ndege yangu nikaja Mombasa. Kile nilimwambia mwenzake kilifanyika. Nikamwambia mwingine hivi na hivi na hivi. Pia sikumwambia yeye, nilimwambia mwenzake, nenda ukamwambia. Kile nilimwambia huyo alifanya kikafanyika. Lakini kabla ya uchaguzi Mungu aliniambia, niliona vijana wameketi mahali ng'ambo ile wanaongea, lakini ile lugha ikifika kwa wanasiasa hawaelewi. Wanasiasa wanajaribu kuwaelezea, lakini ilikuwa ni vikundi vingapi? Vijana na wazee. So wazee wakijaribu kuambia wanasiasa hawaelewi, so wanasiasa wanawaambia, na wao wanawaambia hapana, sio hivyo, ile tunasema ni hii. Mungu akaniambia, mwanangu, hivi ndivyo wanasiasa na raia walivyo. Kwa hivyo baada ya uchaguzi watakuja kugombana sababu hawakuelewana, lakini watakuja kupiga kura bila vita hata moja hivi, sababu hawa watu hawana ukabila. Unakumbuka nilisema hivi, wako na kabila ngapi? Na wamechoka na vita. Lakini watakapokosa kile ambacho walikuambia na hukusikia, na wewe huku, wakati huu hakukuwa na Azimio ameshinda wala Kenya Kwanza, hakuna mtu alishinda. Ni kweli, lakini hata saa zingine ni kupigwa, napigwa tu kwa kitu ambacho nilisema kabla watu kuingia uongozini. Nasema kwa sababu najua kile ambacho nasema naijua in details kuliko mtu yeyote, na ninaijua ambao nikikuwekea hapa mtaanza kulia nduru mkienda, yote hamtamaliza ibada, mtaenda. Nikiwaambia tu hivi inakaa kama bomu, mtalia mpaka mwende, mtaondoka, mtaenda ibada. So mimi nikamwambia hawa watu watakosa kile ambacho walipigia kura na hawatakuja kupigana. I tell you the truth, in this country hakuna siku kabila itaamuka bila kabila nyingine, itaamuka kabila moja. Yeyote anayechukua uongozi, uwe cabinet secretary, uwe rais, uwe governor, hawa watu watakukujia. Wako na kabila moja ya umasikini na wamesoma na umewafungua milango ya university. So they went to school. They know everything about government management. They know governance. They know. The problem, no, not all of them can become the president or the governor. And God is doing it in such a way that he is using peace. Hata mtu akichaguliwa cabinet secretary, oh. Hakikisha hujaenda na shilingi moja.
Hii Kenya hakuna kitu kitawahi fanywa kisiri. Ukifanya kisiri wataiweka mtandaoni. Nimeongea na watu nikaambia, si mnasema hatutaki rais, si ndio? Si ndio? Nimemwambia mtu last week, I can confirm it. The country is not ready for transition. There will be a vacuum. Don't go that line. The country is not prepared for that. Kuna kitu kimepangwa katika ulimwengu wa kiroho, si kizuri, na kuna kitu pia kinasukumwa katika ulimwengu wa kiroho, si kizuri. That line is very dangerous. I'm a leader, I cannot just talk. Kuna vitu naweka kwa masikio yenu, vingine nakaa nazo. Ukiona nimenyamaza kwa muda mrefu, natafuta jinsi ya kuunganisha A ifuate C na A huwa inafuata B. Amen. Nilimwambia mke wangu, ninaombea nchi hii. Nimemwambia ndugu yangu last born, nikamwambia naombea nchi yangu. Akaniuliza kwa nini unafunga hivyo? Nikamwambia I see what I call the uncertainty. Nilimwambia mke wangu ninaombea nchi hii. Nimemwambia ndugu yangu last born, nikamwambia naombea nchi yangu. Akaniuliza kwa nini unafunga hivyo? Nikamwambia I see what I call the uncertainty. So I'm praying for my country. Hizi watu wanasema prophecy, prophecy, prophecy. Kuna vitu vingine viko hapa mbele, hamutaongea, hamutaingia kwa internet, hautatamani kuiona. Si nishawahi kusema hiyo kitu? But listen to me. Hii kitu sinaisema, nani amekwambia hawasikii huko? Si inasikika? But you can't present yourself kwamba I have a message. It is like going to look for a brown envelope. Juzi niliwaambia hakuna kitu kibaya kama kuwa nabii. Wewe mchungaji, fundisha uende zako. Na niliwaambia kwamba whoever has what you call those medical dissecting machines, a dissect roho ya nabii, zile siri yako nazo hapo ndani. Unaona ile kitu yule ndugu anasema kabla hii maandamano hii, alisema aliona moto unawaka na rais ako peke yake, si ndio? Sasa hii ako na nani? Na mimi nilimwambia wakinihitaji watanitafuta, na si kwamba nimekataa kwenda State House. Si mahali unaweza kwenda hivi una, rais niko na ujumbe. Hiyo ni utoto. There are protocols. You have to give respect and honor to the presidency and the president.
That's how it should be done. We are a country with rules and laws. Na hata kama Mungu anakutumia, huwezi kujigamba tu unaenda huko. And you need to respect the presidency. Mungu ndiye aliitengeneza, and respect the president. That is how it works. Watu wengi wao wakiwa na vipawa wanataka kulipuka tu na mimi nimetumwa. Kama umetumwa, si kuna njia. Now, kile ambacho yule anasema niliwaambia, na siwezi nikarudia kile niliwaambia. Nikirudia mtajua. Unaambia watu ABCD inakuja, wakati huo uchaguzi hakuna, na unaambia watu huyo mnayemkataa Rais Kenyatta mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati huo tulikuwa na uchaguzi, tulienda uchaguzi, hilo imefanyika kosa langu. Haya, Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikaambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo, na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote, kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba ninala hiyo, nimeambiwa. Mimi niliwasamehe watu wote, niwasamehe watu wote, sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia huelewi vile haelewi, so unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie, nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja, na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini inatakikana? Humility. Nyenyekea tu, tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge. Shuka tu, alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed. When it happens, no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla halijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto nje ukasema hiyo ni kelele, na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Namalizia kwa kusema all these things are spiritual. They are not political. Haya mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa, moja ambayo ni ya kisiasa.